Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu kwa takribani dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Naam, mahakama imesimamisha kwa muda utekelezaji wa uamuzi wa Seneti wa kumwondoa mamlakani naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Jaji Chacha Mwita vilevile amesitisha kwa muda shughuli ya kumteua mrithi wa Gachagua hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikilizwa na kuamuliwa tarehe 24 mwezi huu wa Oktoba. Jaji Mwita aidha amesema kwamba hoja zilizoibuliwa kwenye kesi hiyo zinajikita katika misingi ya kikatiba na maslahi ya umma na zinahitaji pia kushughulikiwa kwa dharura. Amependekeza kwamba faili hiyo iwasilishwe kwa jaji mkuu mara moja ili atoe mwelekeo kuhusu hatua zitakazofuata. Jaji Mwita vilevile amependekeza kubuniwa kwa jopo la majaji wenye idadi isiyo sawa kusikiliza kesi hiyo. Uamuzi huu umetolewa wakati ambapo tayari jina la Kindiki limechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Naam, Profesa Kithure Kindiki ameidhinishwa bila kupingwa katika bunge la kitaifa kuwa naibu wa rais mteule. Wabunge 236 walipiga kura ya kuunga mkono uteuzi huo na kutangazwa na Spika Moses Wetangula. Wetangula amesema kwamba kilichosalia sasa ni kumfahamisha rais kuhusu uamuzi huo, vilevile kuchapisha jina la Kindiki kwenye gazeti la serikali. Tutazame yaliyojiri bungeni.
Honorable members, the vote on the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya is as follows. Abstentions, nil. Noes, nil. Ayes, 236. Present and voting, as we had advised you earlier, the vote is overwhelmingly yes. So the nomination is herewith declared passed by the House, and the Speaker will transmit the results to the President, and the Speaker will also sign a gazette notice to this effect that the nominee for Deputy President has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment. He is now Deputy President-elect.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine kuhusiana na suala la kuondolewa ofisini